Alafu hii tabia ya kumshindanisha Alikiba na Diamond jamani, ifike maana tu haya mambo yaweze kufa haraka iwezekanavyo. Kama tu Mbosso Khan ambaye ni kijana mdogo na ni kijana wake na Diamond Platnumz ameshindwa kufikiwa kwenye hiyo kolabo, na moja kwa moja Alikiba amefunikwa kama mtoto ambaye anajitafuta au kama ni underground ama upcoming artist ambaye anajitafuta aweze kutoboa. Ukisikiliza ngoma ya Buju jamani, unaweza ukasema kwamba Mbosso anataka kumsapoti Alikiba kwenye hiyo ngoma, lakini moja kwa moja Alikiba amejishusha na amejidharaulisha. Ukiangalia moto ambao alikuja nao kwenye ngoma finali ambayo alikaza na alionyesha kwamba ni kweli kabisa ana nia ya kuingia kwenye competition baina ya yeye Alikiba na Diamond Platnumz, lakini kwa alichokifanya moja kwa moja ametudisappoint. Sasa kama tu Mbosso imeshakuwa ni shida, unapiga hesabu kwamba ikitokea fursa ya kwamba Alikiba anafanya kolabo na Jux itakuwaje? Moja kwa moja unaona kabisa kwamba Jux na Alikiba wakifanya kolabo, basi Alikiba lazima atafunikwa. Au pia hata kama unaweka hesabu ya kwamba Alikiba afanye kolabo na Harmonize, inaonekana kwamba pia Alikiba atajilegeza na atafunikwa kwenye hiyo kolabo. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kwa sasa inabidi tu ushindani kwa siku zinazozidi kwenda. Kama mambo yenyewe ndo haya jamani, Diamond hatawezekanika hata kidogo. Yani kwa style kama hiyo hawezekaniki kabisa. Yani kama tu Mbosso kijana mdogo ambaye tulikuwa tunaamini kwamba kwenye ngoma mpya basi Alikiba angejikaza kidogo, angepambana, angejitutumua na kuonyesha kwamba this time kweli yuko serious na ameingia kwenye competition kabisa ya yeye pamoja na Diamond Platnumz. Lakini cha ajabu kwa alichotofanya na kwa alichokiimba jamani, I say mashabiki wengi sana wamekuwa disappointed. Ukiangalia na ukifuatilia jamani, siongei kwa unafiki ama pia kwa kumtetea Diamond, hapana. Mashabiki wenyewe na ukifuatilia comment nyingi, mashabiki wamekuwa disappointed na Alikiba. Alichokiimba jamani ni utoto na ni upuuzi mtupu. Yani kwa mtu ambaye tulikuwa tunaamini kwamba ataingia kwenye competition kwa sasa mwaka huu kwa kishindo ni Alikiba, na kweli mashabiki wakawa na imani naye na kusubiri nini atakifanya mbele ya Mbosso. Lakini ukiangalia jamani, ni kama ni msanii ambaye anataka kusapotiwa na Mbosso. Yani ukisikiza ile ngoma Mbosso na Alikiba, Mbosso ameonekana kuwa ndo msanii mkubwa ambaye amemsupport Alikiba kwenye ile ngoma, lakini moja kwa moja Mbosso amefanya unyama na ukatili ambao kiuhalisia hatujapenda, ni kumdharaulisha King Kiba, na amefanya pia unyanyasaji kwenye ile verse. Why afanye kitu kama kile cha kuonekana kwamba yeye ndo mkubwa alafu Alikiba ndo msanii mdogo? Jamani, mimi nisiongee sana, ila niwape airtime nyinyi mzungumze kwenye upande wa comment, alafu mseme ukweli tu bila ya kuleta unafiki. Ila cha msingi tukutane tu kwenye swala zima la kuweza kusubscribe kama kawas.